Jamani, uchimbaji madini ni sayansi. Biashara ya madini ni sayansi. Hatuwezi kuendelea kwenye sekta ya madini kama tunaamini kwenye imani nyingine ambazo sio sayansi. Kwa sababu mwamba upo tu. Madini yaliyoko kwenye mwamba yapo. Ili uweze kuyafikia unahitaji mbinu za kisayansi. Sitaki kusema wanaopiga ramli wanafanya vibaya, lakini nataka niwaambie watapoteza muda sana kuliko ambavyo wangetumia mbinu za kisayansi. Kwa hiyo ombi langu kwenu ninyi wachimbaji, kama ambavyo mnahudhuria sana kwenda Tume ya Madini, natamani nione mnahudhuria sana kwenda GST kwa ajili ya kupata huduma. Tumewaelekeza GST wapanue wigo wa utoaji huduma kwa kuanzisha vituo mbalimbali kwenye kanda ambazo ziko bize, kanda ya Ziwa. Tusingependa kuona eti mchimbaji lazima abebe sampuli zake kuzitoa huko atokako, asafiri siku nzima mpaka Dodoma, akifika aweke sampuli zake pale, akatafute chumba mahali pa kulala, asubiri siku, mnachukua siku ngapi? Siku 7. Alafu apigiwe simu na habari, majibu yako sasa njoo, apande tena au awashe gari aje. Tunataka tuhame huko. Tumekubaliana na GST, tutakuwa na vituo, sampuli zitachukuliwa. Sisi tutafanya utaratibu wa kuzileta sampuli kwenye maabara na majibu mteja atapata kwa njia ya mtandao. Hicho ndo tunataka tukifanye kuanzia hivi sasa. Na nikupongeze sana mtendaji wa tume, wewe pamoja na wenzako kwa kufanya kazi kubwa ya kuidentify maeneo ambayo mmeanza kuyafanyia kazi. Nitoe rai tena kwenu kwamba fursa hii mlioipata ya kuja kujadiliana mambo mbalimbali na GST muitumie vizuri kwa manufaa ya wachimbaji wengi mliowaacha huko mikoani. Amesema naibu waziri, na mimi nataka nirudie tu, muda mlionao wa kukutana na GST, ulizeni kila kitu. Naomba muwakere kwa kuwauliza maswali. Wafanyeni wajute kuwaalika. Waulizeni maswali yoyote mnayotaka. Tulienda Geita, kulikuwa na warsha ya TEITI, wakaalika madiwani. Walivyofika pale, kiongozi mmoja akatoa mipaka ya majadiliano. Anasema hawa ni TEITI, mna matatizo mengine huko hayawahusu. Nikamwambia waulizeni lolote. Kwa hiyo wale madiwani wakaanza kuuliza mgogoro, kuna watu bwana wana mgogoro, lakini majibu waliyapata. Fursa hii mmeipata, ulizeni yote. Lakini ningetamani sana muulize yale mambo ambayo yatatusaidia kuifanya taasisi yetu ikue. Wapeni ushauri mtakapoona inafaa. Waambieni ukweli. Kwenye mwongozo huu tunaouzindua leo, iwe tu ni kiashiria kwamba tumekutana na GST na kwa hiyo matatizo tulionayo kuhusiana na GST ni mengi. Na niliwaambia siku moja watu wa GST nilivyokuja hapa, nikamwambia lakini hivi SGS kwa mfano ana kitu gani cha ziada ambacho sisi hatuna? Kama SGS anaweza kukusanya fedha zaidi ya ngapi? Bilioni 2 kwa mwaka. Halafu GST na shughuli zake zote kwa mwaka mzima anakusanya milioni 500. Na sisi hapa ndo tuna degree nyingi kuliko hata huko SGS. Na sisi hapa ndio tuna kila kitu, tuna magari na wachimbaji wote tunawafahamu, hawawezi kwenda site bila kupitia kwetu, manake wateja sisi tunawafahamu. Manake ni nini? Manake ni kwamba sisi kuna element moja tunaikosa, element ya kibiashara. Hiyo element ya kibiashara ni lazima ingie GST. Tufikiri kibiashara, ndiyo tunatoa huduma, ni tofauti na wengine, lakini tutoe huduma za kibiashara, kwa sababu bila kuwa na uzalishaji wa fedha GST haina maana. Na wachimbaji Twende tukawaambie wenzetu kwamba jamani, tunahitaji kuitumia GST kwa ajili ya kuleta tija kwenye uchimbaji wetu. Nataka niwaambie kwamba serikali na rais wetu inatambua sana mchango wa wachimbaji madini wadogo. Kwa zaidi ya 80% ya waajiriwa wote wa sekta ya madini, kati yao 80% ni wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunapotafuta ajira milioni 8 kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka huu, mchangiaji mkubwa wa ajira hizo ni sekta ya madini. Kwa hiyo haziwezi kutokea hizo sekta za ajira hizo kama sekta yenyewe haitengenezi mazingira mazuri kwa hao wachimbaji waweze kuchimba kwa tija, lakini wachimbe katika mazingira rafiki, sio mazingira ya mhalifu na polisi. Nitoe wito kwa watendaji wetu wote wa serikali, Tume ya Madini, GST, STAMICO, TEITI, Chuo cha Madini na sisi tulio makao makuu, tufanye kila tunalofanya. Wachimbaji wetu hawa ni lazima sasa nao wakue, watoke kwenye uchimbaji wa kubahatisha waende kwenye uchimbaji wa uhakika, na uchimbaji wa uhakika hauko mahali pengine. Kama nilivyowaambia, hii ni sayansi, utatokana na taarifa za kijiosayansi ambazo mtazipata kwenye shughuli zenu za uchimbaji. Na moja ya jambo ambalo tutawafanya mkue ni pamoja na kukutana na taasisi hizi muweze kujifunza jambo gani mfanye kwa maslahi mapana ya sekta.